Ujumbe wetu kuhusu faida za kufunga ama faida za kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue kufunga, lazima ujue kufunga ama kuna, Bwana Yesu asifiwe, kuna hali haiwezi ikatoka katika maisha yako kama wewe si mfungaji. Kuna hali haziwezi zikatoka. Hizi hali zinatoka kwa watu wanaofunga. Kwa hivyo maombi ya kufunga ni msaada mkubwa Mungu amekuletea ili ukaweze kutoka kwenye vifungo vingine uliingizwa, vingine ukaingia, na vingine vikafanywa ukajikuta ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maeneo huwezi ukayakanyaga mpaka ufunge na kuomba ndio uyakanyage. Kuna maeneo hata kama umeokoka unampenda Mungu, kama kuna kanuni ya kufunga haiko ndani yako, hiyo maneno itakuwa kama ndoto. Hayo maeneo yatakuwa kama mtu aotae ndoto, lakini hana hayo maeneo wala hawezi kuyakanyaga. Kwa hivyo kufunga kuna kusaidia ama kunawezesha kukupatia uweza wa kukanyaga maeneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema kuna hali haiwezi ikatoka katika maisha yako kama wewe si mfungaji. Unaweza kusikia kuna hali inakusumbua. Lazima ujue ya kwamba kila maombi ina sehemu yake. Maombi ya kufunga mara nyingi si maombi marahisi, ni maombi yanahitaji gharama. Na maombi ya kufunga ni kiasi cha kwamba umejinyima, unamkabidhi Mungu matatizo yako, unamkabidhi Mungu mizigo yako, unamkabidhi Mungu katika nira ulizofungwa. Mtu anaweza kuishi na akatambua, mimi kuna roho inakanda inanitatiza, kuna roho ya kukataliwa, kuna roho ya upinzani, kuna roho inayonipinga, kuna roho kila wakati jambo langu likitaka kufaulu tu kuna kitu kinatokea, hakuna tena kufaulu, ninasimama pale. Lakini sikia, katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 17 inatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo ama kuna pepo linaweza kukugandamiza kwenye, linaweza likakugandamiza kwenye maisha mpaka wewe ufanye, Bwana Yesu asifiwe, ufunge ndiposa litoke.
Amen.
Kuna pepo linaweza likagandamiza maisha na linasimama ya kwamba huwezi kurudi nyuma wala huwezi kwenda mbele, hauwezi kupiga hatua. Linasema utakuwa mtu wa makitani, mwaka nenda rudi. Lakini nataka nikwambie, maombi ni nguvu ya kuvunja. Maombi ndio iko na uwezo ya kuamuru roho hiyo ikuachilie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kitabu cha Mathayo mlango 17 mstari ule wa 21.
Amen. Amen.
Aha.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Rejelea tena.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna namna nyingine, kuna hii ilikuwa ni pepo limeangusha kijana, na wanafunzi wakajaribu kung'ang'ana kwenye maombi, wakijaribu kulitoa, lakini hawakuweza, wakang'ang'ana siku nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipomleta kwa Yesu, Yesu akamtoa. Wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Yesu akamwambia mambo mawili. Namba 1, upungufu wa imani yenu. Namba 2, pepo la namna hii halitoki ila kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu ambazo kama hautaelewa kupigana vita katika ulimwengu wa kiroho, kuna nguvu haziwezi kukuachilia. Kuna Kuna nguvu zinakaa kwenye maisha yako, inaweza kuwa kama ngome inakuzuia, hakuna kwenda, hakuna kurudi. Lakini nataka nitangaze kila ngome ambayo imekuzuia katika maombi haya, Bwana akaisambaratishe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana akaisambaratishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana akaisambaratishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu hauwezi ukatoka ndani yake. Sikia, namba 2 nyingine, faida nyingine ya kufunga, faida nyingine ya kufunga, kufunga kunafungua vifungo ulivyofungwa. Haleluya.
Amen.
Kuna vifungo, mtu anaweza akafungwa vifungo. Unakuta wewe ni mtu ambaye una kazi lakini haufanyi chochote cha maana, maana umefungwa. Una biashara lakini haikui, imefungwa. Una ndoa lakini haina ule upendo, umefungwa. Kuna kifungo ambacho kinaweza kaa juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saumu inavunja nira, haleluya, na kuacha uhuru.
Amen.
Ili nira iliyo juu ya maisha yako ivunjike, patahitajika saumu, na saumu itavunja nira na itakuweka uhuru. Yesu akasema mtu akiwekwa uhuru, mwana wa Adamu akikuweka uhuru, utakuwa uhuru kweli kweli. Ule uhuru Yesu anaongelea, lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na uelewa ya jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Kuna mengine utakabiliana. Nimekuambia mtu aliyeokoka hategemei sana maombi ya kuombewa, hata kama atapata sapoti, yeye mwenyewe lazima awe shujaa wa vita. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna pepo zingine zitahitaji wewe mwenyewe uombe. Kuna pepo zingine zitahitaji wewe mwenyewe ufukuze. Alafu zile zilizozidi kichwa ukileta katika aliye na mafuta juu yako, basi yeye ni kuamuru, lakini umepigana vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanaposema vaeni silaha zote za Mungu, si kwa ajili ya wachungaji, si kwa ajili ya maaskofu, si kwa ajili ya mitume, ni kwa ajili ya kila muamini aliyemwamini Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninasema hivi, saumu inavunja nira na kuacha uhuru. Ukitaka kuleta ukombozi kwa jamii ama familia, ukitaka kuleta ukombozi kwa jamii ama familia, siri iko katika maombi ya kufunga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta mahali umezaliwa ndugu zako wote ni walevi. Sasa usije ukafikiria tu wale wanalewa kwa sababu ya kupenda. Hapana, wewe umeinuliwa kama Daudi ambaye atapigana vita. Wewe umeinuliwa kama Samueli ambaye atapigana vita. Wewe umeinuliwa kama Esther ambaye atapigana. Haleluya. Mungu akamwambia, angalia, Mordekai akamwambia Esther, ukinyamaza kimya, Mungu atateta msaada kwa njia nyingine, lakini wewe utaangamia. Wana wa Mungu tumesahau ya kwamba sisi ndio wale watu Mungu anataka tutumie tulete ukombozi katika jamii. Haleluya.
Amen.
Angalia, saumu ama maombi ya kufunga ni maombi yamebeba uwezo wa kufungua watu.
Amen.
Sema kila kilichofungwa.
Kila kilichofungwa.
Naomba uongee kama mtu ambaye anajua nini anafanya. Sema kila kilichofungwa kwenye maisha yangu, baada ya maombi haya, natangaza kwa jina la Yesu, kikafunguliwe sasa, ikafunguke sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kilichofungwa kwenye maisha yangu, baada ya maombi haya, natangaza kwa jina la Yesu, afunguliwe sasa, ikafunguke sasa, katika jina la Yesu, katika jina.
Kila vita, kila nira, kila mzigo uliowekwa juu ya maisha yangu, ninatangaza baada ya saumu hii ukaweze kuvunjika, ukaweze kuvunjika, na kila nira ikaniache huru sasa katika jina la Yesu.
Kila vita, kila nira, kila mzigo uliowekwa juu ya maisha yangu, ninatangaza baada ya saumu hii ukaweze kuvunjika, ukaweze kuvunjika, na kila nira ikaniache huru sasa.
Fungua kitabu cha Isaya 58 mstari 58:6. Sikia vile nasema.
Amen. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Mungu anasema saumu niliyoichagua Yaani Mungu amechagua saumu si ya namna hii. Namna gani?
Kufunga vifungo vya uovu.
Soma vizuri.
Kufunga vifungo vya uovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufungua vifungo vya uovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema je, anasema hivi, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu.
Amen. Amen.
Kufungua.
Amen.
Kuna vifungo vya shetani, ndio vifungo vya uovu. Maana shetani anapokufunga ametarajia maovu yaje kwako. Sasa Mungu anasema hii ndio saumu niliyochagua ya kufungua vifungo vya uovu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Rejelea tena dada mstari huo.
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu.
Kufungua vifungo vya uovu. Kila kifungo kilichokufunga, kila kifungo kilichofunga watoto wako, kila kifungo kilichofunga jamii yako, leo katika jina la Yesu, kifungo cha uovu lazima kiachilie. Kifungo cha uovu lazima kikuachilie katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini shamba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifungo wao, kulegeza,
Kuzilegeza kamba za nira.
kuzilegeza.
Amen.
Kila kamba ambayo imekufunga lazima ikalegezwe.
Amen.
Nira iliyokufunga lazima ikalegezwe kupitia maombi ya kufunga na kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya maombi ya kuomba, maombi ya kuomba, watu wengi hawapendi kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawapendi kufunga si kwa sababu ati ni kupenda kwao. Kuna nira inasema usijaribu kufunga. Kuna wakati hapa tulikuwa tunafanyia ndugu mmoja deliverance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema huyu ndugu anafika wakati anataka kujifungua, anafunga. Lakini sisi tunampeleka shambani, tunamuonesha miwa, angalia miwa vile inatoa asali nzuri sana. Jamaa anacheki mua, anashtuka tu, ameenda na panga ameukata na amefungua. Mapepo yanashangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wanahakikisha ya kwamba hautafunga. Kuna watu wengine wanaamka vizuri, wanaanza fasting, lakini ikifika saa 7, saa 8 anasikia kama atakufa, anasema Mungu unani understand. Wacha nikwambie, vita hii hakuna kushinda. Hii ni vita lazima upigane na ufaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine tulikuwa kwenye saumu, alafu tumekwenda undani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa kwa wapendwa kadhaa hivi kama 7, na tulisema tuko saumu. Tukifika pale tukaambiwa bana, baada ya mkutano nilikuwa nimewaandalia chakula yenu. Tukasema sisi tuko sawa. Hapana, mwezi tulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa alipoona ilikuwa ni buffet, nikaona watoto wameitana wakasema, wajua hii, wajua sisi tukikataa huyu mtu ataona vizuri. Lakini sisi tulikuwa tumefunga, hatuwezi mshawishi mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tu 7, wanne tukaamua kukaa belt. Watatu wakasema hii buffet tukiacha itakuwa si nzuri. Wakatandika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Adui akijua saumu yako italeta matokeo, anaweza leta confusion ya aina yote kwenye maisha yako. Si ndio? Si usikie vile nasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia hiyo sehemu ya pili inasema nini? Kulegeza kamba za nira, kuwaacha uhuru walioonewa, nao na kwamba mvunje kila nira.
Amen. Amen.
Unasikia, si ndivyo iko ndani?
Amen.
Kuwaacha uhuru walioonewa. Shetani hatakubali aliyemwonea awe uhuru. Lazima atahakikisha anatuma agent kwa njia ya siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umefika, tambua ya kwamba saumu hujaribiwa na shetani. Fasting. Ndio wakati unasikia kama kichwa ndio imekuwa mzito, mpaka unatembea unaishikilia hivi, maana unaona anytime itaanguka.
Lakini ni meditation za kishetani tu. Shetani anakuonesha, yaani anataka kuonesha wewe ukimaliza hii hata ni kufa unakufa, lakini hakuna kufa, ni ukombozi unaupata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukombozi, eh? Lakini kama hakuna saumu, ni maombi ya kawaida. Kuna nimekwambia hivi, sikia, nimekwambia hivi, lazima ujue kuna hali haziwezi toka kwenye maisha ya mtu ama ya familia kama kutatokea mtu ambaye anafunga. Lazima kupatikane mtu. Haleluya. Ndiposa Biblia kila wakati Mungu anasema namtafuta nimpate nani? Si aliuliza nani nitakayemtuma? Alafu jamaa mmoja anaitwa Isaka akasema nitume mimi Bwana. Alafu akasema nimekosea Bwana, natamani kutumwa lakini mimi mwenyewe midomo yangu. Mungu akamwambia okay, kwa sababu umeelewa tatizo lako, nitakutakasa ili nikutume, maana bado natafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kila wakati anatafuta mtu. Kwenye familia anatafuta mtu, kwenye kanisa anatafuta mtu, kwenye jamii anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nasema ya kwamba tunapomalizia huo mstari ni wangapi? Ni wa sita.
Sita.
Malizia.
Kuacha huru walioonewa,
Kuacha uhuru walioonewa,
na kwamba mvunje kila nira,
na kwamba mvunje kila nira. Unapokuwa kwenye saumu unastahili kuamka masaa na kusema navunja kila nira, navunja nira zinazonizunguka, navunja nira. Nira ni nini? Nira ni nini? Nira ni mtaratara. Mtaratara ni mpangilio unaofuata vizazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulipokuwa tumeokoka hatukuwa na muda wala hatukupata mafundisho ya kujua kumbe kuna nira ambayo inaweza ikawa inafata watoto wangu, kuna nira inaweza kufata jamii. Sasa lazima nijue kwenye maombi, haleluya, ya kwamba Baba, ninavunja kila nira ya ukoo, navunja kila nira ya kimila. Kila mtu katika maisha yao wana mila. Kuna roho za kimila, kuna roho za ukoo, kuna roho ambazo hizo ndio zinaitwa nira. Nira ni kile kinafunganisha jamii, ukoo mzima unafungwa na nira. Ushaona ng'ombe vile zikiwa hata sita zinafungwa na nira moja ili zilime. Zingine mbili ziko mbele, zingine katikati mbili na nyingine moja hapo bulldozer linakuja polepole. Zote zimefungwa nira zilime, zifanyishwe kazi. Hata kama hazitaki kufanyishwa kazi, lakini zikiwa kwenye nira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lazima utambue maandiko yanaposema sikia, nataka uielewe vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe, ili hata lihitaji ufunuo. Ati inasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuacha huru walioonewa, number 1. Number 2, kwamba mvunje kila nira. Ujue ya kwamba kuna watu ambao wameonewa, kuna watu ambao wamekamatwa, kuna mtu ambaye hata ukiketi na yeye anakuambia mimi huwa sipendi kunywa pombe, lakini najikuta niko tu. Mimi sipendi kufanya, lakini najikuta tu. Hiyo ujue ni nini? Yuko katika utumwa, anahitaji ukombozi. Nira lazima ivunjike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka niendelee kidogo hapa upate kujua kuhusu hiyo neema ambayo Mungu anatupatia. Lazima ujue pia, ukitaka kuziona siku zilizo njema kwenye maisha yako, siri iko katika maombi ya kufunga. Unaweza kuwa unafunga leo, lakini kufunga kwako ni kujiandalia mbele ushindi.
Amen.
Sijui ni nani huwa anaenda kwa shamba lake analima siku nzima na ikifika jioni anataka kuvuna. Lazima kuna kipindi cha kungojea. Nilipanda, nikarudi nikapalilia, Mungu naye kwa uaminifu wake akaleta mvua, nyasi zikakua, nikaenda nikapalilia, Mungu akaendelea kuleta mvua, chakula ikakua, chakula ikakauka. Sasa ni wakati wa kuvuna. Kila kitu jua ya kwamba unachokifanya, Bwana Yesu asifiwe, kina baraka yake mbele.
Amen. Amen.
Maombi nilikufundisha Jumapili. Watu wengi wanafikiria Waombaji ama waombezi wanaomba maana wana shida nyingi. Hapana, kuomba ni kufanya maandalizi katika siku zilizo mbele yako. Sika umeelewa?
Amen.
Kuomba ni kuandaa. Mtu yeyote aliyetaka kuziona siku zilizo za baraka, lazima kuna vile aliwekeza. Sasa tunapokuja kwenye maombi tunawekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni kuwekeza. Ndiposa utaona asubuhi yako ikitokea kama mwangaza. Biblia inasema usiku unaweza kuwa mrefu, lakini asubuhi inakuja. Haleluya!
Amen.
Asubuhi ni kuonesha unaona mwanga, unaona jua, jua la neema. Unaanza kufurahia siku, hata ijapokuwa usiku ulikuwa mrefu, lakini asubuhi imekuja. Haleluya! Soma 50 hiyo mstari wa 8.
Amen.
Hiyo hiyo hapo hapo tuko 8, tulikuwa 6, ruka 8.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka.
Pambazuka kama asubuhi. Haleluya!
Amen.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako
Na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Bwana asifiwe. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Mtu ambaye amepigana vita, kuna wakati wa kutembea kwenye ushindi, maana ulipigana. Watu wanatarajia kutembea maisha ya ushindi bila kulipa gharama. Hakuna taifa lolote linaweza likastawi kama halikulipa gharama. Hakuna jamii yoyote, hakuna maisha yoyote yanaweza kustawi kama haukuwa na siku ulizojinyima kwa ajili ya kuandaa kesho yako. Mwambie mtu kesho, sema kesho inaandaliwa na leo.
Kesho inaandaliwa na leo.
Haleluya.
Amen.
Kesho yako unaiandaa leo. Leo usipoiandaa, kesho itakuwa ya machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kesho ya mtu inaandaliwa leo. Siku zilizo anasema vizuri. Sikia 8 hiyo.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Yaani asubuhi, usiku unaweza kuja kuwa mrefu, lakini asubuhi ya mtu inafika. Naongea na mtu katika jina la Yesu. Ienda ikawa umezunguka eneo moja, hata inakaa kana kwamba umekata tamaa, lakini usikate tamaa, asubuhi yako inaenda kuja.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na dada mmoja ananiambia, nilikuwa nimefika mahali pa kukata tamaa, lakini wakati niliingia nikasikia neno, ile neno ikanitia nguvu. Kumbe wakati wangu wa kubarikiwa ulikuwa umefika. Nataka nikuambie, mwisho wako ndio mwanzo wa Jehova.
Amen.
Wakati unasema umefika mwisho, ndio Mungu kumbe amekufikiria, ndio Mungu anatengeneza njia. Nataka niongee na mtu ambaye anasema ninafika mwisho, njia yake inatengenezeka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Malizia hiyo 8, sikia vile nasema.
Na afya yako itatokea mara.
Na afya yako itatokea mara. Wewe ambao umekuwa dhaifu muda mrefu, hata unaweza kuwa na ushuhuda, unasema kuna wakati nilikuwa ninakata tamaa, afya yangu ilikuwa nimepigwa, lakini Bwana aliniondolea, Bwana alinishindania.
Amen. Amen.
Kuna maroho ya magonjwa mengine ni maroho yaliyotumwa ya kichawi, hayawezi yakaondoka, lakini utakapofasti, maana kufasti ni kuvaa vazi la ulimwengu wa roho na kuyashinda hayo maroho katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakutumia, wanakurushia magonjwa tu, yaani unakuwa kila siku wewe ni mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata pia ukienda hospitali unapimwa, hakuna ugonjwa. Unapimwa zote, hakuna ugonjwa. Leta choo kikubwa, leta choo kidogo, leta makohozi, leta mate, leta na unapeleka hamna kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Unapeleka choo kubwa, hamna kitu. Unapeleka ndogo, hamna kitu. Makohozi, hamna kitu. Damu zote hamna kitu. Hapo jua sasa hii si ya haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka
Na afya yako itatokea mara.
Na afya yako itatokea mara.
Amen.
Unaweza ukadhulumiwa afya yako. Kula unakula lakini no changes. Ni kuomba tu kwa veomba tu. Mwili unakauka tu. Haleluya. Na kukamingiria, wewe ndio unakamingiria mpaka kila mtu anashindwa. Venda hao vile vindo vile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka glory ya Mungu itakufuata. Tumalizie 9.
Ndipo utaita,
Ndipo utaita Na Bwana ataitika.
na Bwana ataitika. Utalia, naye atasema, mimi hapa.
Utalia, naye atasema, Mimi hapa.
Kama ukiondoa nira,
Kama utaiondoa nira, isiwepo kati yako,
isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
wale wala kunyosha kidole, Kama utaiondoa nira isiwe kati yako, Mungu ataisikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida za kufunga na kuomba. Hii ni muhimu sana kanisa lijue. Kuna faida za kufunga na kuomba. Saumu, haleluya.
Amen.
Saumu inasababisha Mungu afanye nini? Akupiganie. Saumu inasababisha Mungu akupiganie. Saumu ni kumkaribia Mungu. Anasema nikaribieni kwa kufunga, nikaribieni kwa saumu, nami nitawakaribia. Sasa saumu ni kumkaribia Mungu.
Amen.
Unapomkaribia Mungu, Mungu anaanza kukupigania. Kuna vita, Daudi alijua siri, akasema vita si vyangu, vita ni vya Bwana wa majeshi. Unanijia kwa fumo, unanijia kwa panga, mimi nakujia kwa jina la Bwana la majeshi. Yule jamaa alikuwa ameweka msingi wake imara katika Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa ameweka msingi wake, ametangaza vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Bwana alikuwa mwaminifu, akampigania vita. Nimekuambia saumu ni kumfanya Mungu akukaribie katika Isaya 41.
Amen.
Tumalizie na hiyo. Oh, rama shakarabagana. Isaya 41.
Amen.
Kama umepata nisome kuanzia 10.
Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia,
Nitakutia nguvu, nitakusaidia.
Naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki.
Endelea.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Ndio.
Watu washindanawe nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu. Kuna watu wanashindana na wewe na nguvu za giza. Kuna watu wanashindana na wewe na mambo ya kiuchawi, lakini Biblia inasema hao hawatakuwa si kitu.
Amen.
Tena Mungu anasema usiwaogope.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
12.
Utawatafuta wala hutawaona wale.
Hao jamaa wanaoshindana na wewe utawatafuta wala hautawaona tena.
Amen. Amen.
Wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wala.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wafanyao vita juu yako, kama kuna mtu anapitia vita, ninatangaza baada ya siku ya leo ya saumu hii, hiyo vita Bwana akakupigania, hiyo vita Bwana akasimamishe, hiyo vita kwenye kazi yako, hiyo vita kwenye biashara yako, hiyo vita kwenye jamii yako, Bwana akakupigania hiyo vita katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida za kufunga na kuomba. Mungu anasema hiyo ndiyo saumu niliyochagua ya vita. Saumu ni vita. Kila wakati jua saumu ni vita katika ulimwengu wa roho. Hatujitesi tu, lakini ni wakati. Na mtu aliye katika saumu akiomba, maombi yake huo ni moto, upenya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upenya.
Pepo asiwezi. Biblia inasema kuna zile pepo zinakaa katika anga ya pili, maana maombi yetu yanaenda anga ya tatu. Sasa kuna ile anga ya pili ni anga ya utawala wa yule adui, lakini wakati maombi yako ni fire inapita. Ndiposa Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.